Iligiza sio poa aisee. Afu mwe mnafua vitambaa vinatoa harufu kali. Nisaidie basi blood ni nani nitoe kitambaa hiki nipumue vizuri.
Mtoe nusu.
Nitafika nimekufa. Vua hapo.
Mtoe nusu.
Basi ndo hayo bwana. Watu wanaishi bwana. Hii si hali hii. Hii itakola nyani hili. Mwishe huku huku msiguse la kwangu. Vipi lakini hii kazi hivi inalipa hii? Yeah, mnalipa ada vizuri na bili vizuri. Eti.
Dereva ongeza mwendo eh.
Afu yeye mmeniteka nilikuwa sijala bado. Kuna chakula tunapoenda huko.
Tulia wewe.
Natulia mimi mbona ni I'm relax. Sikia lakini tuongee.
Piga moja. Hii inakuwa kama nini? Inakuwa kama game.
White yupo serious. Umeona White yupo serious? Anafuta mafua ile hivi ile.
Zindagi margi ya sala.
Zindagi?
Margi ya sala. Yeah.
Salah kashaondoka live hana taarifa. Sikia, kwa hiyo hapa inawasaidia kulipa bills nini, mnalipa ada vitu kama hivyo.
Yeah, tunamshukuru Mungu anasaidia.
Mimi nilikuwa nateka ila mimi nimeishia kwenye kuteka maji sijafika huku. Okay.
Sitaki shobo. Ongea na huyo, ongea na huyo.
Hautaki shobo. Aniongee na White eh? Ah. See.
Tulia.
Tushakuwa familia na tulia mbona? Alafu sikia, mlivyoniteka nani alichukua simu yangu? Nani tu connect basi hapo nani Bluetooth to play ngoma, tumekaa kinyonge sana bwana.
Kwanza hatuja kukuta na simu, alafu hatuzani kama hii Bluetooth yake ni nzima. Nahitaji iende kwa fundi.
Ah. Basi nisaidie ni check live score kama Atalanta kapata goli hata moja. Nini tena na wewe?
Huwezi. Saidia.
Afu huyo yupo si atakuchomesha.
Wife anapiga.
Ongea na wife muhimu sana. Ongea na wife.
Nyamaza.
Sawa sawa.
Halo habari? Eh? Gesi imeisha? Eh? Alafu Benedetta anaolewa. Sasa nisikilizeni, msinione mimi ni mjinga, mimi nipo kazini yenyewe napambana. Hela yangu ni ngumu sana, umenielewa? Chagueni moja, mnataka niwajazie gesi au nitoe huo mchango wa Benedetta? Kwa sababu hiyo mambo ya michango michango, mimi siamini mambo ya michango michango. Watu wanaolewa, kwani lazima tuchangiane? Mimi siamini unamchangia mtu unampa mtu hela zake. Fikiria hapo dakika moja uniambie.
Safi kabisa. Yaani katika kitu umeongea blood nicho alafu hiyo michango wana
Watu wanasumbua, watu wanasumbua. Sikiliza nikwambie, unajua wewe ni binadamu kama mimi.
ni kweli.
Unaelewa eh? Sawa tu tumekuteka, lakini na wewe pia unauelewa.
Of course eh.
Umeelewa? Gesi imeisha. Hapo hapo ananiambia tena mtu anaolewa.
Eh.
Mimi naishije?
Haiwezekani.
Eh?
Alafu hata hiyo michango nyewe mna namna ya kufuatilia yoyote?
Mimi sijui mimi mchango.
Ndio maana mimi natumiaga yani Mix michango ya Mix Super App ile unaingia ya Mix TZ unasikia blood.
Ngoja ngoja akutoe maana unaumia eh. Eh.
Yaani ukitumia ile Mix michango unaingia Mix Super App kwenye michango unatengeneza akaunti yako labda harusi nini, unakuwa unafuatilia vizuri.
Okay.
Nani kalipa, nani hajalipa, bado ametoa ahadi. Hata hizi kadi za michango sio tena ma physical card yale ya kuprint yale. Ni hizi nani electronic card hizi.
Electronic.
Unakuwa unatuma.
Kwa hiyo ina maana hata sisi kwenye kukuteka tungetumia electronic.
Mngetumia electronic. Mnanitekea labda mpo huko mimi nakuja.
Electronic. Okay.
Tumeondoka huko. Sisi na Mix tumeshaondoka.
Basi nani nasikia nani peleka gari mahali tu kwanza tukanywe kidogo.
Dereva.
Muongee vitu vya maana sana.
Vya msingi. Alafu nilichogundua wewe mzee ni mbaili sana wewe.
Wewe unafikiri mimi nitaacha kuwa mbaili? Kazi yangu yenyewe ilivyokuwa ngumu. Tunakuja tunateka watu wenyewe, kumbe ni watu wanafanya joking kwenye comedy, unafanya joke joke. Tunakuteka kuwa serious. Mimi nitaacha kuwa mbaili?
Sasa ndio nilivyo. Nyie Wachaga wote ni wabaili kwa sababu mimi unanikumbusha baby mama yangu nani Benedetta Ngalo.
Benedetta Ngalo. Wewe umezaa na mtoto wa Ngalo? We?
Anataka ajifanye.
Huyu tumemtafuta. Wewe umezaa.
Anataka
Unajua umenifurahisha nini? Unajua ulikuwa ni watoto wa geti kali. Unaelewa? Tukasema ule mtoto atamaliza chuo, ataolewa. Sasa ile alipomaliza form 6 tu. Ndio wewe.
Ndo mimi.
Oh, yes.
Dunia ndogo. Mzee Ngalo unamjua wewe?
Kumbe
Namjua Mzee Ngalo.
umezaa na mzee Ngalo.
Benedetta.
Sasa mimi mzee Ngalo na mimi tumemaliza naye la saba.
Okay.
Yeye ni kwa marafiki sana.
Kilomita zimeenda.
Yeah.
Amelala mwenzako.
Ngoja, ana shida una njaa. Unajua hatujala. Hii tunakimbia kuteka watu tulikuwa tunataka tukisha kuteka ndo tukale.
Okay.
Alo mzee Ngalo. Tumsifu Yesu Kristo. Niko sasa unakumbuka binti yako alikuwa amepata ujauzito, kuna yule kijana kwa tunamtafuta. Ukaniambia nikimpata nitapata donge nono. Niko naye hapa. Yani nikimwangalia sura yake ni mjukuu wako, yani copyright. Hebu msalimie kwanza, alafu tujue uko wapi.
Vile vile. Mzee Ngalo. Shikamoo. Mimi simesoma na binti yako pale maji. Kwa hiyo kasikia maji kaamua kuniteka.
Nani, naomba usimgombeze. Unajua sisi ni binadamu, Tunakosea.
Binadamu.
Sisi tumekutana katika kazi, lakini haina shida. Umesema uko wapi? Upo hapo kwa Shirima?
Huyu nani tena?
Nipo na mimi naongea na
Wewe toka bwana, tuache bwana familia sisi.
Nakupigia basi hapo, tunakuja hapo kwa Shirima. Haya, haya. Nani wewe naomba ushuke.
Nani dereva endesha.
Tumshushe huyu.
Ashuke.
Hatuwezi tukaenda na watu wa ajabu ajabu.
Ambao hatujuani nao.
Nani toka?
Shuka.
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 Toka.
Sipendi mtu ambaye haelewi.
Mimi pia ni mtu ambaye niko straight away.
Straight away.
Sasa tunaweza tukaenda Twende kwa Ngalo.
Twende kwa Ngalo. Mzee.
Wewe maisha ni kupambana.
Mnifundishe hii biashara.
Biashara hii ni nzuri, sema sasa inategemea wewe una ujasiri.
Mimi na ujasiri.
Sasa kama tunateka watu kama wewe Joku. Unateka mtu, unajua unateka mtu wa maana, kumbe ni joking.